Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Habari Tanzania, hii ni AyoTV na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2017. Takuletea uchambuzi wa vichwa vyote vya habari vilivyotokea kwenye kurasa za kwanza za magazeti na kurasa za nyuma kwenye magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Moja kwa moja nao gazeti la Nipashe ambapo habari yake kubwa inasema bilionea Bill Gates aonekana Tanga. Habari hii inatoka ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema TAKUKURU ya mhoji Masamaki wa TRA ni aliyedaiwa kuwa na nyumba 73 kufutiwa mashtaka ya makontena na DPP Kisutu. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Polisi wanne mbaroni kufyatua risasi ovyo. Odinga mwisho wa enzi. Akutwa amechinjwa kama kuku nyumba ya Sangoma. Maelfu wamzika tajiri Ngurudoto. Tukienda kwa undani wa habari hii kubwa ambayo ni bilionea Bill Gates aonekana Tanga. Habari hii inatokea ukurasa wa pili, inasema tajiri namba 2 duniani, raia wa Marekani na mmiliki wa kampuni ya Microsoft ya Cascade Investment LLC, Bill Gates ametua nchini kimya kimya na kuibuka Muheza mkoani Tanga jana. Gates alipoteza nafasi moja miongoni mwa mabilionea wa dunia mwezi uliopita baada ya kupitwa na Jeff Bezos, mwanzilishi na mmiliki wa mtandao wa ununuzi wa Amazon.com, ambaye anakuwa mtu wa kwanza kuvuka utajiri uliofikia dola za Kimarekani bilioni 90 ambao ni sawa na shilingi trilioni 210 za Kitanzania. Hiyo ni habari kubwa, lakini pia habari nyingine inatokea ukurasa wa kwanza ni ile ya TAKUKURU ya mhoji Masamaki wa TRA, aliyekuwa kamishna wa forodha na ushuru wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, Tiangi Masamaki amehojiwa tena na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa saa kadhaa kuhusiana na tuhuma ambazo hazijawa wazi. Imebainika. Julai 13, viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu vilitawaliwa na vilio vya watu wazima waliodhaniwa kuwa ndugu wa familia ya Masamaki na wenzake wanne kwa muda baada ya watano hao kufutiwa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka DPP na kuachiwa huru. Kwa habari zaidi ya habari hizi unapata nakala yako ya Nipashe. Gazeti la Mwananchi habari yake kubwa inasema Rais Kenyatta aelekea kumstaafisha Odinga. Mahakama yakataa ombi la serikali Manji kuhojiwa TRA. TRA yafungia vituo vya mafuta 241, vingine 840 hatarini. Kwa ufupi kidogo habari hii ya mahakama ya kataa ombi la serikali Manji kuhojiwa TRA. Habari hii inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesema haiwezi kumruhusu mfanyabiashara Yusuf Manji kuhojiwa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuhusu suala la kodi. Hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Cyprian Mheka alisema jana kuwa hawezi kukubaliana na ombi hilo kwa sababu kesi iliyopo mbele yake ni ya uhujumu uchumi isiyohusiana na masuala ya kodi. Lakini pia kwa ufupi kwa habari ya TRA yafungia vituo vya mafuta ambayo inatoka ukurasa wa 4. Habari hii inasema unaweza kusema kwamba moto ambao Rais John Magufuli aliuwasha dhidi ya wafanyabiashara wa mafuta waliokuwa wakilalamikia matumizi ya mashine za kielektronic za kutoa risiti EFD haukuwa wa kifuu. Kuthibitisha hilo, tayari vituo 241 vya mafuta katika maeneo mbalimbali nchini vimefungiwa kuendelea na biashara hiyo hadi pale vitakapotekeleza agizo hilo, huku wengine 840 wakipewa wiki 3 kuanzia leo kuhakikisha kuwa wanafunga na kuanza kutumia mashine hizo. Hizo ni habari kwa ufupi kwenye gazeti la Mwananchi.
Nikihamia gazeti la Mtanzania, habari yake kubwa inasema Uhuru alivyozima ndoto za Odinga, wanasiasa wasomi nchini waitaka NEC ijifunze uchaguzi wa Kenya, kanisa la goma kumzika bilionea Ngurdoto. Habari inatoka ukurasa wa pili, na kwa ufupi tu habari hii inasema kanisa Katoliki jimbo kuu la Arusha limekataa kuendesha misa ya heshima ya mazishi ya mfanyabiashara bilionea katika sekta ya hoteli na utalii jijini hapa Faustin Mrema kwa madai kuwa hakuwa na sakramenti ya ndoa na mke wake wala kipaimara. Akizungumza na Mtanzania mjini hapa jana baada ya kuwapo taarifa za kanisa kugoma kumzika marehemu, paroko msaidizi parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto wa Yesu Padri Festus Mwangagi alisema ni kweli Mrema wakati wa uhai wake hakuweka heshima katika kanisa. Hiyo ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile ya makubaliano ya TEF Makonda, mjadala mpya ambao inatoka ukurasa wa 4. Habari hii inasema bodi ya jukwaa la wahariri Tanzania TEF imejichanganya baada ya kutengua zuio la kutomwandika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, huku mkuu huyo akikataa kuomba radhi. Machi 22 mwaka huu TEF lilipiga marufuku kuandika au kutangaza habari zote kuhusu Makonda na kumtangaza kuwa ni adui wa uhuru wa vyombo vya habari. Msimamo wa kutotangaza habari za Makonda uliwekwa hadi atakapotimiza matakwa ya kuomba radhi kwa tukio la kuvamia kituo cha redio cha Clouds, lakini jana jukwaa hilo lilimfungulia huku mwenyewe akikataa kuomba radhi. Hizo ni habari zilizotoka kwenye gazeti la Mtanzania. Pia tumefikiwa na gazeti la Majira ambapo habari yake kubwa inasema askari polisi wanne mbaroni watuhumiwa kutembeza kichapo kwa mwenyekiti wa mtaa, mkewe, wananchi, silaha za moto zatumika kujeruhi, kuharibu mali, majeruhi alazwa. Habari nyingine inasema JPM azua taharuki ACT Wazalendo, Sangoma akutwa na maiti iliyotenganishwa kichwa na kuchomwa moto. Bima wakamata stika feki za magari. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira kama inavyoonekana, unaweza kupata nakala yako. Lakini pia gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa inasema tafrani Kenya ni baada ya Kenyatta kumwangusha Raila. JK Lowassa Membe wakutana mazishi ya bilionea. Manji mwaka wa shida, serikali yaitaifisha kiwanda chake cha pili akiwa rumande. Moshi yapata hasara ya milioni 800, ajira 3,000 za walimu za tangazwa. Hizo ni habari ambazo zinaonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Nikihamia gazeti la Uhuru, habari yake kubwa inasema Manji hatarini kufunguliwa kesi nyingine. Habari inatoka ukurasa wa 4. Uhamiaji yaanzisha msako wa wawekezaji. Makonda, Ruge na Tefu wamaliza tofauti zao. CCM yamtaka Rais Magufuli aendelee kuwabana waovu. Polisi wamjeruhi mke wa mwenyekiti wa mtaa kwa risasi, wakataa kutii amri ya bosi wao, watembeza risasi hewani ovyo. Habari hii inatoka ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Nikihamia magazeti ya michezo, nao gazeti la Bingwa ambalo habari yake kubwa inasema Okwi yasema Yanga hawatoki Agosti 23, ataka wajiandae kisaikolojia mashabiki, wakumbusha msiba wa 5-0, watamba msimu huu hauepukiki, kuondoka Niyonzima kunauma kuliko wajibu, beki mpya Yanga afanya maajabu, Mourinho au pakazi uongozi wa Manchester United, Neymar kuishtaki Barca FIFA. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa, habari kubwa ni imeandikwa Gundu, majeraha yaanza kuitesa Arsenal mapema, Zidane asema jipangeni, Madrid ina njaa ya mataji, Mourinho anyosha mikono rasmi kwa Bale. Hizo ni habari ambazo zinapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti habari yake kubwa inasema kwa Simba hii nunueni suti kabisa. Yanga yasema tutawalaza mapema, hamtaamini. Premier League kesho Ijumaa, Arsenal na Leicester City.
Hizo ni habari zilizotokea ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti. Na ukurasa wa nyuma, hii kali Manchester United yapewa ubingwa England. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia magazeti ya Udaku yametufikia. Unaweza ukapata nakala yako kujua nini imeandikwa kwenye magazeti haya, ikiwa ni Wembe pamoja na Amani. Mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Habari hizi utazipata kwa ufupi kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kupata habari zote ambazo tunaziweka kwa ajili yako kwa wakati. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.